Naitwa Makame Abdullah Hamadi, ni mwanafunzi niliyemaliza shahada ya uhandisi wa ndege ndani ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Mbele yenu hii ni project ambayo nimeitengeneza ikiwa ni sehemu ya kumaliza masomo yangu ya shahada ya uhandisi wa ndege ndani ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Project hii ni project kitaalam tunaiita pneumatic de-icing system. Ni project ambayo inatumika au ni system inayotumika katika ndege katika kuvunja barafu linalofanyika katika mabawa ya ndege. Na barafu hili tunalivunja au tunaliondoa katika mabawa ya ndege kwa sababu huleta athari katika performance ya ndege katika kusafiri kwake. Kama tunavyojua, safari za ndege zinakuwa ni za muda mrefu, na kila ndege ambayo inafanya masafa marefu au inasafiri masafa marefu angani kunakuwa kuna uchache wa temperature, maana tunasema low temperature, kunakuwa kuna baridi. Sasa ndege inakuwa inafanyika barafu katika yale mabawa. Sasa mabawa haya yanaleta athari, na miongoni mwa athari za hili barafu linalofanyika hapa, kwanza linaongeza uzito kwa sababu linaongeza weight, lakini athari kubwa sana ambayo inafanyika ni kwa sababu itaondosha ile shape halisi ya lile bawa la ndege. Kitaalam tunasema aerodynamic shape. Na hii aerodynamic shape ndiyo shape iliyodesigniwa katika hili bawa katika kutengeneza force nne zinazoifanya hii ndege iweze kuruka. Sasa kama ile shape itaondoka na zile force zitashindwa kutengenezeka katika uhalisia wake. Na hizi system zipo nyingi, kuna aina tano. Kuna pneumatic kama hii ambayo inatumia pressure, lakini kuna electrical inatumia umeme, lakini kuna chemical hii inatumia fluid katika kuondosha lile bawa la lile barafu, lakini kuna ground. Sasa zipo aina nyingi. Sasa hii niliyoitengeneza ni system inayotumia pressure, na system hii ufanyaji kazi wake au lengo kuu la hii system na hii project ni kusaidia kuona namna gani mwanafunzi atakavyoweza kupata ile taaluma yake darasani, kisha akaitoa taaluma kuileta katika practical. Tunashukuru sana mkuu wetu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji Dr. Zakaria Mbibi Ganilwa, anajitahidi sana katika ununuzi wa vifaa kama hivi katika kufanya yale masomo yetu yaweze kuwa mazuri na katika kueleweka zaidi. Sasa sisi wanafunzi tunaomaliza na tunaopata ile knowledge darasani, tunatumia katika kutoa kile tulichokisoma kuleta katika uhalisia, ili na wale wadogo zetu waweze kuona namna gani hizi system za ndege zinafanya kazi. System hii imejumuisha vifaa mbalimbali, component mbalimbali. Hii hapa ni mfano wa kipande cha bawa la ndege, na hii ni electric system inayoonyesha umeme ambao utaruhusu mfumo huu kuweza kufanya kazi, lakini hizi ni pressure gauge zitakazopima kiwango cha pressure ambayo itaingia katika hili bawa la ndege, lakini pia pressure itakayoingia katika mfumo. Kwa hiyo hii ni filter ambayo inachuja upepo utakaotoka kwenye compressor kuweza kuingia katika system hii. Kwa hiyo nikiruhusu, imeonyesha kwamba indication ya kuona kwamba pressure imeshaingia katika mfumo, lakini nikiweza kuruhusu upepo huu kuingia katika bawa la ndege, nitaruhusu kupitia valve hizi zitakazoruhusu upepo huu kuingia huko kwa ku operate valve hizi hapa. Kwa hapa inaonyesha kwamba pressure imeshaingia katika bawa la ndege na inavimbisha na kuweza kuona barafu hili linavunjika. Kwa hiyo hii ni namna ambayo linafanya hili liweze kuvunjika. Kwa hiyo hii ni system ambayo inatumika kuvunja hili barafu kama mnavyoona huko hapo chini. Kwa dunia inavyoendelea sasa, Kama tunavyojua, Tanzania kuna uhaba sana wa wahandisi wa ndege, na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kimeandaa mikakati ya kuhakikisha tunatoa wahandisi wa ndege wa kutosha. Sasa kama tutakuwa tuna mpango wa kuandaa wahandisi wa ndege, lazima tuwe tuna vifaa vya kuweza kufundishia wanafunzi hao. Na kutokana na uhaba wa vifaa kama hivi, utengenezaji wa project kama hizi pia inaweza ikawa ni fursa ya kuona sisi vijana ambao tuna uwezo wa kutoa knowledge darasani tukaweza kudesign kitu kama hichi, ikawa ni fursa ya kuandaa project zitakazoweza kutumika katika kufundishia wanafunzi hao. Kwa hiyo pia itapunguza ile gharama ambayo chuo inatumia kununua vifaa kama hivi nje ya nchi, tukaweza kutengeneza hapa kwetu nchini Tanzania.